Jamani, leo sijisikii kupika, sipiki. Amna, sio wewe mume wako mpikie, sijui umfulie. Hizo mimi usiniletee. Business yangu sio kufua na kupika na kumfurahisha bwana nyumbani. That's a lie.
Okay. Wewe unahitaji nini kwenye ndoa?
Upendo, amani, furaha, mwanaume ani spoil, ani spoil sio tu kitandani anichanganye ya mambo ya kumwagana mwagana maji sio vitu gani, sio tu hivyo. Ani spoil, anipeleke shopping, anipeleke nchi za nje, yani ile, yani unajua mimi ninapopenda mambo mazuri. Ni kweli Abdul, maisha ambayo amekutana nayo with me ni maisha ya kumpasua kichwa. Kazoea kuoa watu ambao wana uwezo wa kuwapeleka peleka. Mimi sio mwanamke ambao utanipeleka peleka. Yaani mimi ndo Mtanzania wa kwanza, mwanamke wa kwanza wa Tanzania kuwa na mwanaume mzungu na mwanamume Mswahili.
Shikamo.
Marahaba.
Ni siku nyingine tena kwenye exclusive interview niko na Diva the Bawse, Loveness Love, the billion dollar voice, right?
Yeah, it's a billion dollar voice, everybody. Diva the Bawse in the building here with Rick Media.
Mambo vipi?
Mambo safi sana.
Lakini umezoea sana sasa hivi kuvaa mashela, yani sio swala moja la kuwa excited, sio nitalia, nitafanyaje, kwa sababu tunasoma ndoa ya pili sasa hivi.
Ndio maana kwenye maisha unaambiwa usiringie uzuri, ringia bahati.
Bahati ilichelewa tu kuja, lakini zimekuja nyingi nyingi sasa hivi Diva, right?
Zilikuja nyingi sana lakini sikuwa tayari kipindi kile.
Okay.
Sasa hivi ziko nyingi. Hapa yenyewe nyingine zinazidi kutiririka. Mpaka I'm like, jamani, tugawane nyota.
Okay. Hongera kwanza for the new ambassadorship.
Really. Thank you so much. Hicho ni muhimu zaidi, yes.
Okay. Dili kupata ilikuwaje kwanza? Kwa sababu ya issue yako ya ndoa au nini?
Dile kupata it was just like that, yes. Lakini hasa aliniambia you are photogenic. You have this look ambayo mtu akikuona kwenye Insta anaweza sema umeeditiwa, lakini mtu akikuona live, face yako ikafanyiwa a very beautiful makeup, ukavaa vizuri, Diva wewe ni biashara. Yaani wewe ulivyo tu hivyo unauza. Na hamna mtu ambaye anaweza kutingisha nchi. Unajua ile mpaka watu mnaulizana kuna nini? Wewe umekuwa ukifanya hivyo for a very long time. So kwa sababu una jambo lako, naomba tulisimamie. Na mimi nikakubali. Umeona hela ndefu hii hapa. Kwa sababu walinifuata nyumbani, wakanitajia amount ya kwanza nikakataa. Wakarudi tena wakanitajia amount ya pili nikakataa. Ya tatu nikasema poa, we will sign in front of the cameras, yes.
Okay, wanasema kwamba Diva sasa hivi since ameenda kufanya kazi Wasafi, it's like amemaster, amekopi vitu vingi sana. Japokuwa yeye yuko Wasafi Media, lakini amekuwa na character za wasanii wa WCB, CEO mwenyewe Diamond Platnumz anaweza kutengeneza tukio lolote na akawaaminisha watu wakaamini vile ambavyo ametaka watu waamini. Ni kweli kwamba Diva sio kwa mtu wa drama sana?
Mimi sio drama, mimi toka zamani wewe unanijua, mimi naishi maisha yangu. Mimi sijibani. Nikiishi na wewe ukinikera nachukua simu na posti. Kwa wao wamezoea kuficha matatizo yao. Hawaposti. Mimi toka niko Clouds nilikuwa naandikwa kupitiliza mpaka wao wenyewe wakaanza kuwa uncomfortable. Kwa sababu badala kuongelewa kipindi kanaongelewa Diva, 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 Diva wa Clouds, Diva wa Clouds. Nilivyo shift from Clouds nikasema ngoja ni take a break. Nikawa naandikwa Diva, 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 Diva. Nilivyoenda Wasafi ndio oh my God, Diva everywhere.
Ndio umekutana na sehemu yenyewe husika.
So ehe, sehemu yenyewe maalum kabisa, kitengo cha itifaki. Kwa hiyo nilichojifunza toka siku ya kwanza fika Wasafi niliongea ni branding kutoka kwa Diamond Platnumz. Jinsi anavyojibrand, anavyobrand vitu vyake. And I have the right people. Mimi nina watu wa PR Africa One Solution, Due Santana ule pale. Nina watu kibao wa PR. Like nikifanya jambo langu lazima liende. Lakini wanachokiona kwenye mtandao ndio uhalisia wa maisha yangu.
Okay.
Yaani kwa hivi, jamani leo sijisikii kupika, sipiki. Amna, sio wewe mume wako mpikie, sijui umfulie. Hizo mimi usiniletee.
Kwa sometimes shemeji analazimika kwenda kula nje ya nyumba kwa sababu wewe hutaki kupika.
Ndio, na oda. Naambia tena, naambia sikiza babe, oda leo, oda chakula. Leo niko very busy, nimechoka. Na anafanya hivyo.
Hauoni kwamba sometimes unaweza ukajipotezea credibility kwa mume wako, kwa sababu tunaamini kila mwanaume anapenda kula chakula cha nyumbani ambacho amepikiwa na mume wake na mke wake, yes.
Na mke wake. Huwa anapika lakini not every day. Ukiendekeza kupika kila siku na kufua, utakuwa wife material yule wa kukaa nyumbani kupika kufua. On the table mi hayo sio maisha yangu. On the table I'm a full brand, full business.
Okay.
Business yangu sio kufua na kupika na kumfurahisha bwana nyumbani. That's a lie.
Okay. Wewe unahitaji nini kwenye ndoa?
Upendo, amani, furaha, mwanaume ani spoil, ani spoil sio tu kitandani anichanganye ya mambo ya kumwagana mwagana maji sio vitu gani, sio tu hivyo. Ani spoil, anipeleke shopping, anipeleke nchi za nje, yani ile, yani unajua mimi ninapopenda mambo mazuri.
Okay, sawa. Wewe unafanya nini kwa mwanaume wako kisha kwamba at least naona unafidia ile furaha ambayo mwanaume anaitaka kwa mwanamke wake? Wewe una play nafasi yako vizuri?
Namsupport kwenye career zake, career yake nina uwezo wa kumtengenezea career na kumwambia fata hizi njia. Kama yeye afati ni yeye, lakini mimi the first thing nikiwa na mwanaume huwa namwambia sikiliza, we need to brand you. Kutakiwa upite nje nje nje, ukipita nje hii, ukipita nje hii, ukipita nje hii, tobo hili hapa. Lakini unakuta mtu anafanya anavyotaka yeye kwa sababu tayari kishanioa au tayari ana mahusiano na mimi, kwa ananichukulia kawaida. Taking people for granted. Nikiwa out of the picture sasa ndo wanaona he, kumbe naishi na brand au nilikuwa naishi na brand kubwa. Kwa hiyo mimi huwa I support the dreams kwanza, ndoto ya mtu. Akinitibua ndo na mimi natibukwa.
Okay, sawa. Hayo huwa unamwambia mume wako kabla ya kuingia kwenye ndoa kwamba mimi nataka unispoil nipeleke nchi za nje na nini na nini? Huwa unamwambia before au ni vitu ambavyo anakutana navyo tu kwenye mfumo wa maisha yako?
Hao wote ambao nimewahi kuwa na mahusiano nao walikuwa marafiki zangu. Kwa hiyo wananijua what I really love na what I don't really love. Tatizo mazoea, watu mkishaona anaanza kuleta mazoea. Yani that is the problem, yes.
Kwa hicho ambacho umekisema ni kwamba Diva anataka mwanaume mwenye fedha. Yaani kama una pesa it means hawezi mtu kukupeleka nje uka masuala ya vacation, masuala ya nini, kukaa kwenye apartment ya bei kubwa na nini. Watu wata connect dot wakisema kwamba pengine Diva ndio maana amegombana na Sheikh bana, kwa sababu Sheikh Abdul, kwa sababu yeye anataka kukaa kwenye apartment ya dola 4,000 sijui 3,000, wakati Abdul hana uwezo kukimu hayo majukumu, anataka kwenda nje ya nchi, Sheikh hawezi. Haukujiandaa kwenye maisha hayo na Abdul before mjaingia kwenye ndoa, mpaka unakuwa na demands kubwa pengine ambazo kwa maisha ya kawaida ya mume ambao ulikuwa naye labda ingekuwa ni ngumu kuyachieve mpaka unaenda kuieleza kwenye mitandao.
Yeah, ni kweli Abdul maisha ambayo amekutana nayo with me ni maisha ya kumpasua kichwa. I'm being real cause kazoea kuoa watu ambao wana uwezo wa kuwapeleka peleka. Mimi sio mwanamke ambao utanipeleka peleka. Na hiyo ni kwa sababu ya mazingira au maisha niliyolelewa. Yeye Abdul amezoea kusema we nyamaza, mwanamke ananyamaza. Mi we nyamaza, kwa nini nyamaza? Yani kwa nini? Yani give me the reason kwa nini natakiwa ninyamaze. Alafu usiongee na mimi hivyo. Weka tone ya kistaarabu ya kimke na mume. Sasa unakuta hajazoea maisha yao, kazoea kupeleka peleka. Kanitengenezee chai saa 7 za usiku. Sasa bro, nimechoka natoka kwenye kipindi serious, unashindwa mwenyewe kwenda kutengeneza chai yako mwenyewe au tunyanyuke wote twende tukatengeneze chai. Ni kusaidiana maisha. It's not even about the money, it's about you helping each other, supporting each other kama partners. Lakini sasa the same person afanye hiki, atoke huyo huyo, aende kwenye kipindi, arudi saa 7, aanze kuvua nguo, aanze kuingia jikoni apike, saa 9 asubuhi, saa 12 amke akutayarishie chai. Hayo sio maisha anayotaka.
Ni kweli kwamba kwa hicho ambacho nakizungumza ni kuna umuhimu mwanaume kuangalia level mwanamke ambaye unaenda kumuoa, kama vile ambavyo kimekukuta wewe kwamba unataka kukaa kwenye apartment ya dola 3,000, mume wako hawezi kulipa hiyo dola 3,000 ambayo ni kama inakaribia milioni 7 hiyo, si ndio?
Yes, sasa hivi imezidi.
Bado imezidi, kuna vitu vingi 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 ambavyo vitaka kufanyika.
Juzi nilikuwa nafanya transfer ya dola juzi, dola 3,700 ilikuwa inakaribia almost 10 million.
Kuna umuhimu 10 million.
Kwa sababu dola tayari imepanda tena. Umeona, afu dola ziko chache hazionekani. So I had to go kwenye account yangu ya USD nitoe hela. Ukiziweka kwa Kitanzania ni hela nyingi sana. Kwa hiyo kabla hujaoa angalia aina mwanamke ambaye you can afford life with.
Wewe kuangalia pia kwamba Abdul ni mtu ambaye hawezi kumudu mahitaji yako.
No, Abdul with Abdul, Abdul alikuwa rafiki yangu, ni rafiki yangu still.
Sawa, wewe wakati ambapo mpokuwa marafiki unavyosema, uliona kwamba ana uwezo kukidhi mahitaji yako kama hayo ya dola 3,000, bado hapo hamjala, haujaenda vacation, haujafanya nini na nini, Diva anavaa nguo expensive.
Kabla hatujaoana masaa machache nilimuuliza hilo swali akasema anaweza ku afford. Tulivyoingia kwenye ndoa sikuona anaweza ku afford.
Ndugu wame react vipi kwa kile ambacho umekifanya mtandaoni, interview ambayo ulifanya juzi? Ulizungumza mengi sana ikiwemo kwamba ameshindwa kukidhi mahitaji yangu nikiwa kama mke, ameshindwa kusimama, nalipa kodi mwenyewe, nafanya nini na nini. Kwanza ndugu upande wako, ndugu upande wake pia wamesimama vipi kwenye hilo?
Ndugu zake mimi I don't care about them. Ni watu wabaya sana. Wengi wao ni wabaya, wanafiki mno.
Ndugu zako?
Ndugu zangu hawaingilii maisha yangu, wananishauri kwamba nafikiri njoo nyumbani nataka tuongee na wewe. Unapofika nyumbani unaambiwa kama unahisi this is not right kwako toka. Yaani wanakuambia hivyo, hawaendi kwenye mtandao kutengeneza drama. Ndugu zake yeye wanaenda kwenye mtandao kutoa information na kutengeneza drama. Lakini mwenyewe aligundua na alisema kati ya makosa makubwa aliyafanya ni kuruhusu ndugu zake kuanzia mama, dada na wengine kunivaa mimi na kuniingilia kichwani, ikiwemo na marafiki. Na kuruhusu kuishi na sisi wakati mimi na yeye tulikuwa ni mke na mume. Kuruhusu watu wa kawaida kwenye cycle hadi madada wa kazi manani ambao wakawa anataka Wanichukulia ni mke wake yule.
Okay.
Wao kanaichukua sasa, wanatake advantage ya kibiashara. Utakachofanya wanapeleka kwenye mtandao, mnaulizana nani kapeleka, mwelewi. Mpaka tulivyokuja kugundua it was too late.
Okay.
Kwa wale psycho ya wale watu wake walinigeuza mimi biashara.
Okay.
One story itapelekwa, mtu atalipwa.
Sawa, swali langu la mwisho Diva. Nahitaji urudie haya maneno. Mimi Diva The Bawse
Mimi Diva the Bawse.
natamka kwa halali kabisa kupitia kinywa changu.
Kwanza natamka nini nijue?
Twende.
Natamka halali kabisa kupitia kinywa changu.
Nimeachana, sio mke halali wa Abdul.
Sasa siwezi kusema vitu kama hivyo on camera, usiniapishe.
Umesema umeachana naye.
Usiniapishe,
Talaka umepewa?
Sijatamka nimeachana au kutokuachana na mtu. Nimetamka nina mpenzi mpya mzungu, mume mpya.
Tena ndoa ya Kikristo. Inamaanisha kwamba ushaachana.
Nimetamka.
Wewe kwa hiyo unasema kwamba wewe unaolewa matala. Utakuwa wa kwanza.
Yaani mimi ndo Mtanzania wa kwanza, mwanamke wa kwanza Tanzania kuwa na mwanaume mzungu na mwanamume Mswahili.
Shikamoo.
Marahaba.